Familia moja kaunti ya Migori inapitia mateso ya kimawazo baada ya watu wasiofahamika kuvamia nyumba yao na kutoweka na mtoto wa miezi 5.
Kutoka vile walikuja, tulipiga manduru, maaskari hata wa hapa karibu walikuja, wakashangaa, wakatafuta vichakani, mtoto akakosekana.
Venye ndugu yangu alienda kufungulia, anataka afunge mlango, watu washakuwa washaingia na kuanza kututandika kwa nyumba hapo, kusukumana kwenda kwa penye mtoto alikuwa amelala, alikuwa amelala chini ya godoro.
Kulingana na nyanyake mtoto huyo Bi Rose Riobwa, walikuwa na familia yake wakati wa tukio hilo wakishiriki chakula cha jioni mwendo wa saa 3 usiku kabla ya kuvamiwa na kupigwa.
Sasa venye waliwatandika, kumbe mtoto yule akastuka kwenye usingizi akalia. Saa zile mwingine anatandika wengine, mwingine akapakua mtoto akatoroka. Ni hivyo walichukua mtoto na kutoroka hivyo, na tu kujua sehemu yoyote penye waliingilia. Na venye waliondoka hivi nikaambia mama, mama wameenda na mtoto.
Ndio huyu akagonjeka matiti miezi 3. Baadaye nikahangaika na mtoto wake natunza. Ndio huyu tena wamekuja kuninyang'anya mjukuu serikali. Nilikuwa naomba munisaidie serikali nipate mjukuu wangu.
Mamake mtoto huyo ambaye bado anatatizika kutanabahi aliyowapata nyumbani kwao ni kati ya wanafunzi walioshiriki mtihani wa KCSE mwaka jana.
Ya hapa ukweli nilipata mama mtoto alikuwa amesirai. Mama mwenyewe ndiye alikuwa ananielezea mama wa mtoto. Sasa tulipofika tukafuatilia tukupata kitu chochote. Sisi kama chief wa area niliripoti kwa DO, alafu nikaweka kwa ngao, alafu askari walikuja tukaenda kupiga ripoti Mabera.
Chifu wa eneo hilo Thomas Marwa alifichua kuwa kesi hiyo isiyo ya kawaida ilikuwa imeripotiwa katika kituo cha polisi cha Mabera.
Taki kufuatilia mambo yetu, lakini saa ingekuwa ni watu wenye uwezo, serikali ingekuwa imemulika. Nimeenda nimetangaza kwa DC, kwa DO, kwa OCS juu, sijapata usaidizi wowote. Sasa sisi watu wa ngazi ya chini tutafanyaje?
Wito umetolewa kufadhili kupatikana kwa mtoto huyo aliyotoweka kwa njia iliyotatanishi, serikali ikiombwa kufadhili hatua hizo, wanafamilia wakitoa malalamishi ya kupuuzwa na idara za usalama.